TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Naam. Taaliq kidogo Sheikh Abu Aziz atamaliza.
هذا مويه نشربه ولا؟ كثير؟ لا بس ليس جديد. الله أكبر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل إذا شئت سهلا. بسم الله بسم الله هذا لي. بسم الله. نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وشر الأمور محدثاتها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخوان، kwa kweli ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atakasike peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ikhwan, kwa kweli tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake matakatifu na sifa zake kamilifu ajalie kikao chetu hichi ndugu zangu, ambacho ni kikao cha kumzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kumtangaza Mwenyezi Mungu na kumsifu Mwenyezi Mungu na kufata mafunzo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake takatifu, katika msikiti wetu mtakatifu, katika muda wote huyu mtakatifu. Allah kwa kweli nyuso zetu kwa kweli azibaid, aziweke mbali na moto wa jahannama, aturuzuku jannatul firdaus al-a'la, na aturithishe ndugu zangu kuwa wazalendo wenye kufata mwenendo aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa sunna. Ikhwani, ndugu zangu, kama nilivyoombwa na mashehe, taaliki ndogo. Kwanza walioandaa mhadhara hii, Mwenyezi Mungu awazidishie katika mizani ya siku ya Kiyama. Kwa kweli muhadhara mzuri sana, muhadhara wa waumini kwa kweli wangelijua utamu katika muhadhara huyu, msikiti ungelijaa, kwa sababu ni muhadhara ndugu zangu wa watu kupata ukweli na kupata mwanga na watu kutoa baadhi ya tongotongo machoni, kwa sababu wewe kila siku kikao na kusikilia hawatokureputia vizuri. Afadhali ujisikilie mwenyewe kwa sikio lako, ndio vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo mihadhara kama hii ndugu zangu inabidi Waislamu wao wanahudhuria wao binafsi, kwa sababu wanawajibika pia kama vile waumini ndugu zangu. Sio kwamba ni ya mashehe, mambo ya mashehe. Hapana shekhe, ni mambo yetu sote ndugu zangu kama ummati Muhammad sallama. Sali masala ya kuzungumzia sunna ndugu zangu, wallahi tunatamani sote tuwe watu wa sunna ndugu zangu, na ndivyo tulivyo sote. Mwenyezi Mungu atuweke watu wa sunna ndugu zangu, na atufishe katika sunna na atufufue na watu wa sunna ndugu zangu, sababu sunna ndiyo Qur'an, sunna ndiyo dini ikhwan. Nimeona katika anawini mbalimbali topic ambazo zimezungumzwa, mashallah, mashaka zetu, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi nitagusia kidogo kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniwafikisha, nikiweza nitakuwa ni Mwenyezi Mungu, nikosea mimi na shetani, mimi nafsi na nafsi yangu. Lakini sawa wifqi kwenda sambamba na usul Islam, usulul aqida ahlus sunna wal jamaa. Manake hapa tunazungumzia Mwenyezi Mungu, hatuzungumzii jaha wala cheo changu wala heshima yangu wala utukufu wangu, wala nahnu duati lillahi azza wa jalla, tunakumbusha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Tunamtangaza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuwe makini maduati, tuwe makini sana. Ukichenji kidogo ukachenji kidogo utatoka kwenye mstari. Jaribu kujua kama tunazungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio cheo wala sio heshima yangu wala sio utukufu wangu abadan. Tia pembeni tukufu, tia pembeni. Masala ya kuzungumzia watu, Mungu atulinde na watu hawa ndugu zangu, watu wa bid'a. Mungu atulinde na watu wa bid'a mashekhe. Hakuna mtu anapenda awe mtu wa bid'a. Nani anapenda awe mtu wa bid'a? Tie kitole juu. Nini tena? Masala ya kukaa tunazungumza sana kweli. Allah tulinde na watu wa bid'a mashekhe. Allah tulinde watu wa bid'a, wa kulla bid'atin dalala. Ndugu zangu, kila atakayezua katika dini, atakayecreate kuzua katika dini upotovu. Watu wa bid'a wanasema katika usul wa aqidatu ahlus sunna wal jamaa, alwala wal bara lilmu'minina asi. Kuna kupenda na kuchukia kwa mwaminifu mwenye maasi, kupenda na kuchukia. Naam. Na akiwa mtu wa bid'a pia na yeye ni hivyo, kuna hali yake pia. Kwa hiyo wanasema wanazuoni wetu, tunanukulu kauli zao ulama rabbaniyin, wanasema yuhabbu almu'minin biimanihim, tutawapenda waaminifu kwa imani yao, na tutamchukia asi kadri maasiyatihi, tutamchukia mfanya makosa kwa kadri ya mani ya makosa yake. Sasa vyote hauvitaki, vyote hauvitaki. Lakini mtu wa bid'a, hal je, katika Uislamu anapendwa au anachukiwa? Asili ya Uislamu anachukiwa, lazima achukiliwe na Uislamu. Lakini hautamwambia nuhibbukum biislamikum wa nubghidhukum bibid'atikum. Hapana. Atasema tunawapenda kwa sababu mko Waislamu, alafu tunawachukia kwa sababu mko watu wa bid'a. Hapana. Madhari yetu lazima yadhihirishe kuwa tumefanya nini? Nubghidhuhum, tunawachukia. Sisi tunawachukia kwa mandhari yetu. Lakini munsifin, unampenda Muislamu kwa Uislamu wake na umchukie kwa nini? Kwa bid'a yake. Usivikorogi vyote ukasema vyote bife. Simtaki, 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 wamkamate, wamfunge, wamuue, au wawe atoke duniani. Hapana Sheikh. Kwa hiyo bugudhi yake ni kama kafir. Tutamchukia Muislamu mwenye kuzua, mwenye bid'a, kama vile tunavyomchukia kafir. Takhtalif, yakhtalif au ma yakhtalif? Yakhtalif. Huu ni kafir, huyu ni muslim asi, muslim mubtadi'. Nafikiri mnanifuata vizuri. Yani tuwe haki, tuwe mu'tadilin, tuwe kati kwa kati, tuwaoneshe kuwa tunawachukia kwa bidaa yao, lakini tena tusiwadhulumu, i'tidaa, tusiwafanyie i'tidaa. I'tidaa hadha ma yajuz, mfanyia dhulma mtu la yajuz, hata kwa kafiri la yajuz. Ndio maana wanauliza hal yajuzu hiqd ala almubtadi', je, inajuzu kumfanyia beef? Iqd ni bifu nafikiri, au ile roho yani kuchukia mtu, unamchukia mtu kabisa, bifu mbaya. Iqd inaitwa iqd, sio bughd. Kuna bughd, chuki ya kawaida, hiqd ni zaidi. Hal yajuzu iqd almubtadi? Je, inajuzu mtu kumfanyia bifu, kumchukia, kumwekea nongwa? Nongwa basi Kiswahili, nongwa, nongo kabisa, yani apite huku nipite huku, sema huku nipite huku. Hal yajuz? Hadha mubtadi', hatumpendi, hawezi kupendwa. Uislamu lazima tudhihirishe nini? Bughd, tudhihirishe ubaya au ni bughd, chuki kwake. Lakini ukimuongezea tena ukamwekea nongo, hadha la yajuz, kwa sababu umemdhulumu haki yake. Ni kama vile mtu anakuambia fulani mubtadi, sema Laiti ma yaud, unasema afadhali angebaki huko kwa asirudi katika ahlus sunna. Umepatia, umekosea? Umekosea. Sasa umemdhulumu huyo. Fahimtum? Mnanielewa? Lakini yani masala inabidi masala tuwe tunaelewa kiusul, kimisingi. Ndugu zangu, Uislamu unatuambia tufanye nini? Tuwadhihirishie chuki, kwa sababu ahlul bid'ah tuwadhihirishie, lakini usimfanyii nongwa au beef ya kuzidi kipimo. Hapana, sababu tumekatazwa itidaa. Hata kwa kafiri tumekatazwa itidaa, tumekatazwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sheria imetukataza ndugu zangu. Hayo ni machache kidogo katika baina mubtadi na ahlus sunna. Eske je, tufanyaje? Inajuzu kutaamal naye vipi? Taamal naye katika hali gani? Taamal naye kwa uadilifu, usitaamal naye kwa matamanio ya moyo wako. Taamal naye kwa uadilifu, usitaamal naye kwa mapenzi ya moyo wako, ukajikutana umezidi hadi, umezidi hadi, umezidi kipimo. Masala ambayo yanaambatana na salafia, salafia, ahlu athar, salafi, salafi. Masala mashekhe zetu alhamdulillah hayana tatizo wala hayana mgongano, hayana shida. Mtu kujiita salafi hayana tatizo haya. Haya ni masala ya kawaida, kwa sababu mnaweza mkaninukulia kwamba kuna sahaba zama za Mtume alijiita salafi. Ili jina lilikuwa linatumika wakati wa Mtume, wanajiita masalafia. Kwa nini? Hawezi kujiita, watajiita aje na wako manhaji moja? Hum ala nafsu manhaj, hum ala tariki rasul. Hawezi kutasamuna bi anfusihim salafiyin, nahnu salafiyin. Hapana, hawakuwapata hata siku moja kujiita masalafi, kwa sababu walikuwa na Mtume sallama, na wakati wa Mtume wanafuata hadi Muhammad sallama. Lakini baada ya mururu zaman, baada ya epoke kwenda zimekwisha, hizbiyati zimekuwa nyingi, makundi yamekuwa mengi, hizbi za Khawarij, hizbi za Tablighi, hizbi za hivi, hizbi za Hajamia, hizbi za Mu'tazila, hizbi za Rawafidhi, hizbi za Ibadhia na mnayasikia makundi makundi. Sasa sataftariku ummati ala 73 firqa kullaha fi an-nar. Kwa hiyo hapa inabidi pawe mumayyiza, mtu kujimayiz, ujungue sasa, kajungio ana ala manhaji salafi, ana salafi, najimayiz na rafidh, najimayiz na ibadhi, najimayiz na jahmiya, najimayiz na kila hizbi yoyote ile. Sawa, mmenielewa? Lakini kwa mwenye kutaka kuelewa. Lakini atakayejiita salafi kwa kuunga hizbi, aunge kundi ili kawe na kagwi, kawa akagwi kakundi, hapana, kakundi hapana, usul ahlus sunna hapana. Lakini kujiita tu kwa kujiita ili mnimayiz, muweze kunitandukanya, mtandukanye uria nuria, la mani mtu kujiita ana salafia au salafi. Hadha huwa min hadha alqabil an tariki wasatiya. Intaha wasatiya, mu'tadil, kuwa kati kwa kati, hadha ma fi bas, inajulikana kama wasat. Ummatan wasata itakunu shuhada ala nas, mtu kuwa kati kwa kati. Watu wanatumia kuwa kati kwa kati tena kuwapa nguvu watu wa mubtadi wafanye nini? Ha? Wamili katika ubovu wao. Hapana, sio maana yake hiyo. Sio maana yake yani. Maana ya wasatia ni wasatia kwenye kila kitu. Pasiwi ghulu wala jafa. Usiagrave katika kuabudu ama ukanaksu ukapunguza katika ibada. Uwe kati kwa kati. Wasata, wasata. Naam, umma wasatia, umma wa kati kwa kati. Sasa sio kutumia kati kwa kati kuficha haki na kuwa support waovu na kusapoti makundi mabovu kwa sababu tunataka nini? Tunataka ukati. Hapata kuwa ukati, patakuwa usawa wa kutamka na kudhihirisha haki, Lakini hapata kuwa ukati wa kusema tuache huyu afanye, tumwache huyu afanye. Ndio malengo ya wasatia. Wasatia sio hivyo ndugu zangu, kama wanavyosema wanazuoni zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Haya masala ndugu zangu sio masala ya mtu kucreate, yalikwisha zungumzwa na wanazuoni khalas. Si ni kunukulu tu, tunanukulu wanazuoni wetu Ahlus Sunna wa Salaf, naam, manhaji salafi, bas ni kunukulu wale wema waliotangulia. Lakini hakuna mtu atakuja abuni afanye bahthi yake acreate chake, atacreate kile ambacho kitakuwa kinyume na nini, kinyume na sheria ndugu zangu, alafu itakuwa sio sawa. Lakini tunarudi kule tunanukulu mashekhe zetu ambayo walionukulu kutokana na hizi mawadhi ambazo ziko katika saha ya leo ndugu zangu, 1 2 3 4 ambazo zinaambatana na yale ambayo yanajiri katika mujtamaa wetu. Hamna tatizo wala hakuna vita wala hakuna mgongano wala hakuna matatizo makubwa wala hakuna nyumba inaungua wala hakuna kampani kupigana tafuta sijui Manchester huyu sijui ni nini Liverpool. Hakuna vita tena vitalo hakuna. Ni kubainisha nini tu? Ni kubainisha haki tu, ni kubainisha haki ndugu zangu, na kuacha ubinafsi. Mwenyezi Mungu aweze kutuwafikisha kwa yote anayapenda na anaridhia giwani. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na walikuwa.